Nilikuwa nikifanya mikutano sehemu nyingine, Luganga, Ugute, wananikunja mashati, tuambie mbolea itapungua lini? Sasa mbolea imekwenda kupungua, itakuwa kati ya 70,000 mpaka 55,000. Jamani, jambo hili sio jepesi. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Mafinga na Mufindi uchumi wetu ni wa mazao ya misitu. Tunakushukuru sana. Baada ya kilio cha muda mrefu, tuliomba katika miti kuondolewe tozo ya vati, kwa sababu kabla mti wenyewe ulikuwa unatozwa vati pamoja na kuwa hauna chochote ambacho kimeongezeka kama thamani. Lakini pia katika sesi tuliomba ipunguzwe, kwa hiyo ikapunguzwa kutoka 5 hadi kuwa 2 ili kusudi halmashauri na sisi tupate na wafanyabiashara wapungukiwe kidogo. Kwa hiyo kwa ujumla, Mheshimiwa Rais, katika sekta ya mazao ya misitu umetupunguzia kodi ya thamani ya 20%. Maana yake ni nini ndugu zangu? Kama ulikuwa unaenda kulipa kule kwenye shamba la Saoili milioni 1, maana yake sasa utapata punguzo la 20%, utaokoa 200,000 ambayo unaweza kuongeza kwenye mtaji au ukafanya jambo lingine la maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, na kwa kweli watu wa sekta ya mazao ya misitu kuanzia Profesa Dos Santos, Waziri Pindi Chana, tunashirikiana nao vizuri.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.